Wa kisiasa kuhusu hatma ya pesa za ustawi wa maeneo bunge NGCDF huenda ukatishia umoja wa serikali pana ya Rais William Ruto na Raila Odinga baada ya wabunge wa ODM na UDA kupinga msukumo wa Odinga kuwapokonya hazina hiyo. Wabunge wa ODM na UDA wakimtaka Odinga kutorejesha Kenya wakati wa utawala wa rais wa pili ambaye ni Daniel Moi, wakati wabunge walikuwa omba omba katika Ikulu.
Order number 7.
Huku wabunge wakisubiriwa kujadili na kupitisha ripoti ya kamati ya bunge kuhusu hazina ya ustawi wa maeneo bunge ambayo ndiyo kiini cha mswada wa kufanyia katiba marekebisho kupitia bunge, tofauti kati ya wabunge na kiongozi wa ODM Raila Odinga zimetishia umoja wa ndoa ya kisiasa ya Rais William Ruto na Odinga baada ya washirika wa Rais Ruto kumpinga Odinga kutokana na msukumo wake wa kutaka NGCDF ihamishwe kwa magavana.
Lakini kuna kitu moja, Your Excellency, anifurahishi before nitoe pesa. This broad based is the best government. Lakini our co partner anaitwa Baba. Yeye anasema CDF ni mbaya. Hajui hata governor ni mwanasiasa amepigiwa kama mbunge. Mbunge si mumpigie kura? Governor je? Kwa hivyo tena ukiuliza wananchi kazi yenye wanajua inaonekana ni ya CDF. Ukweli ama uongo? CDF ikae kuwa CDF.
Wabunge wa ODM vilevile wakipinga msukumo wa Odinga na kusema kuwa utarejesha Kenya kwenye enzi za rais wa pili Daniel Moi, wakati wabunge walikuwa wakipiga mguu hadi Ikulu kuomba maendeleo.
Before NGCDF, members of parliament were known to any project they needed, be it even one classroom. They had to go kneel in State House during the Moi era. Is that where you want Kenyans to? Who will speak for you in the house if they have to go beg for simple things as a pit latrine?
Odinga anasema hazina ya NGCDF kisheria inafaa kuwa chini ya magavana kutokana na uamuzi wa koti uliosema NGCDF siyo halali kwani inakinzana na sheria za ugatuzi na wabunge kutoshauriana na wenzao katika bunge la seneti, miongoni mwa masuala mengine.
Do all the public participation you want. Ultimately, you must go to a referendum. In the referendum, you will lose.
Unajua hata referendum ikifanywa bado itapitia kwa wananchi. Public participation yenye tulifanya bado ilipitia kwa wananchi.
Mswada huo unahitaji wabunge 233 kupita katika bunge la kitaifa na maseneta 45, kibarua kigumu kutokana na mizozano ya ubabe kati ya seneti na bunge la kitaifa. Apol Kamau, TV47.